Kanisa. Bwana ametupa kanisa ndani ya kanisa. Oh, haleluya! Ndio, haya, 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 haya. Oh, ni kanisa, ni jeshi kubwa, ni jeshi kubwa, ni jeshi kubwa, ni jeshi kubwa, ni jeshi kubwa. Oh, ni ajabu. Cheza, cheza. Haleluya. Watoto ni wengi. Watoto wamejaa.
Agano Jipya 27 na kwenda kusoma. Fungueni Biblia zenu tuanze kwa pamoja. Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Ruthu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Mambo ya Nyakati wa kwanza, Mambo ya Nyakati wa pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekiel, Daniel, Hosea, Yoeli, Amosi, Obadia, Yona, Mika, Naumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zakaria, Malaki, Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo ya Mitume, Warumi, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wakolosai, Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Tito, Filemon, Waebrania, Yakobo, Petro wa kwanza, Petro wa pili, Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, Yohana wa tatu, Yuda, Ufunuo.
Vizuri kwa kila idara.
Huduma ya mtoto tafadhali sana. Naomba kwa ibada ya saa 8 tufanye haraka tupande madhabahu. Karibuni sana.
Kichwa cha somo kitasema kuwa, kama unaandika andika, wazazi tuongozeni katika kujua kweli ya Mungu. Bwana asifiwe. Andiko litakalobeba somo letu ni kitabu cha Yohana, kitabu cha Yohana sura ya 8, kitabu cha Yohana ile sura ya 8 mstari 31 mpaka 32. Biblia inasema kuwa basi Yesu akawaambia Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa. Hapa tunaona Bwana Yesu akiwaambia wanafunzi wake kuwa neno lake likikaa ndani yake, hakika watajua kweli yake, na hiyo kweli yake itafanya wawe huru. Amina. Bwana asifiwe kanisa. Pia ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 18 ule mstari wa 18 mpaka wa 19 inasema ya kuwa akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizia Ibrahimu ahadi zake. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe wazazi. Hapa tunaona Mungu alimjua Ibrahimu msimamo wake na juhudi yake ya kuwaongoza wanawe katika kweli ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Na nyie wazazi wetu igeni mfano wa Ibrahimu katika kutuongoza sisi wana wenu kujua kweli ya Mungu. Bwana asifiwe. Hiyo ndio ombi kwetu wazazi, ya kuwa kama nyie mlipata hiyo neema ya kujua kweli ya Mungu, yaani inamaanisha kama nyie mlipata hiyo neema ya kujua neno la Mungu likakaa ndani yenu, basi na sisi tunaomba sana urithi huo ukapate kukaa ndani yetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe wazazi. Pia ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 9, Biblia inasema kuwa na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe wafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo na uondokapo. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Bwana asifiwe sana. Hapa tunaona Mungu anaagiza nyie wazazi mtufundishe kweli yake kwa bidii. Bwana asifiwe. Haleluya kanisa. Itikieni amina. Haleluya kanisa. Hapa tunaona Mungu anasisitiza nyie wazazi mtuongoze katika kujua kweli yake. Bwana asifiwe sana. Tena mkisoma katika ule hiki kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ile andiko katika ule mstari wa 7 inasema kuwa nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo na uondokapo. Bwana asifiwe sana. Mungu anasisitiza nyinyi wazazi mpate kufundisha sisi kweli ya Mungu pale popote ulipo. At least hata mnapokuwa nyumbani, niseme labda mmemaliza majukumu sawa, mko nyumbani, japo mpate muda na sisi kuongea na sisi, kutufundisha maneno ya Mungu. Bwana asifiwe kanisa. Hilo ni jambo muhimu mbele za Mungu. Ni muhimu sisi watoto kulishika ile neno la Mungu, kwa sababu ile neno la Mungu halitaishia tu hapa, tutaliendeleza mpaka ukubwani na litatusaidia sana kwa asilimia nyingi. Bwana asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu kwanza hata yeye Mungu mwenyewe alilijua kwamba ile neno la Mungu ni muhimu sana katika maisha yetu kwa sisi waumini. Bwana asifiwe. Na ndio maana Mungu akaamua kuwapa hilo neno la Mungu, akapata kuongoza nyie kujua kweli ya Mungu. Na Mungu baada ya kujua kwamba nyie mnayo kweli ya Mungu, akaamuru kwamba kwa sababu amewapa watoto ambao ndio sisi, basi inawabidi nyie kwa bidii zenu zote mpate kukaa na sisi kutufundisha maneno ya Mungu, ili hii kweli ya Mungu ikapate kukaa ndani yetu na ikapate kutuweka huru. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Swali kwenu wazazi, hivi mnafikiri ninyi msipotuongoza katika kweli ya Mungu, ni nani atakayetuongoza katika kweli ya Mungu? Hakuna atakayetuongoza katika kweli ya Mungu. Na ndio maana Mungu alijua kwa maana nyie mnayo hiyo kweli ya Mungu, basi si lazima yeye mwenyewe naturally kabisa aje kutuongoza sisi. Akaamua kutumia nyie wazazi mpate kuturithisha sisi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unashangaa siku hizi mnakuta wazazi ana prefer sana mambo yake kuliko mambo ya Mungu. Bwana asifiwe. Ni muhimu sana mkatufundisha sisi na kuturithisha huu urithi wa kweli ya Mungu ili kapate kuchukua nafasi ndani ya mioyo yetu. Bwana asifiwe sana. Wazazi mnakuta saa nyingine mna bidii kubwa sana ya kutusomesha shuleni. Si kweli? Si kweli? Mnakuta mzazi anapambana kweli kweli ili wanawe wapate kusoma, wapate kupata ile elimu ya kimwili. Lakini tukija kanisani, labda mchungaji akisimama hapa akitangaza ya kuwa wazazi Labda mnatakiwa tuna kambi la watoto labda sehemu fulani, tunahitaji mchango wenu. Mzazi anakuwa mgumu kweli kweli. Lakini kwenye mambo ya shule mzazi anakuwa mlaini, baba begi limechanika, baba viatu vimechanika. Anakuwa ni mwepesi kutoa hela na kumnunulia mwanae vitu vya shule. Lakini mambo ya kanisani mzazi anapuuzia, atilii maanani. Ni kwa nini? Sinaongea kweli jamani? Na unakuta hata humu leo sikukuu ya watoto kuna watoto wengine ambao hawajalipiwa sikukuu. Kuna watoto wengine ambao hawajatolewa hela bado ya sikukuu. Lakini ukifuatilia mambo ya shule na mambo mengine, huyo mzazi akiambiwa jamani kuna sherehe, wa kwanza kutoa mchango. Kwenye mambo ya shule ni wa kwanza, lakini kwenye mambo ya kimungu anapuuzia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unahitaji mabadiliko. Tunabidi kwanza tuyatilie maanani mambo ya Mungu, hayo mengine yatafuata. Bwana asifiwe sana. Sasa tunaomba, kwa sababu mnanyoosha juhudi nyingi sana ya kutusomesha shule. Hilo ni jambo jema, ni kweli ni jambo jema. Kupata elimu ni jambo zuri. Hata Biblia imeelezea katika kitabu cha Zaburi, Biblia inasema kuwa mshike sana elimu asifanyaje? Asiende zake. Mungu anajua elimu ni muhimu, lakini tuyashike kwanza haya maneno ya Mungu, hayo mengine yatafuata. Haleluya. Haleluya kanisa. Bwana asifiwe. Pia ukisoma katika kile kitabu cha Danieli, ukisoma katika kile kitabu cha Danieli sura ya 3 mstari wa 17 mpaka 18 inasema ya kuwa kama ni hivyo Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako e mfalme. Bali kama si hivyo, ujue e mfalme ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Bwana asifiwe sana. Hapa tunaona Daniel na wenzake walikuwa tayari kufa kifo cha mateso kwa sababu wazazi wao waliwajaza kweli ya Mungu tangu utoto wao, na hatimaye wakawa tayari kuitetea hiyo kweli ya Mungu hata kwa gharama ya kifo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hapa tunaona, yani namaanisha nini? Hapa tunaona jinsi gani wazazi wao walivyowajaza hao vijana watatu kweli ya Mungu. Namaanisha huyu Meshaki, Abednego na Shadrach. Bwana asifiwe sana. Walijazwa kweli ya Mungu tangu wakiwa utoto wao, na hatimaye unakuta mpaka wanakuwa ukubwani, wakaenda nchi za kigeni. Ghafla wakaambiwa na mfalme kwamba eti waisujudie sanamu. Lakini tunaona vijana hao walisimama katika msimamo kwamba hatutaweza kuisujudia hiyo sanamu. Kwa sababu ya nini? Walijazwa kweli ya Mungu tangu wakiwa watoto wao. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe wazazi. Kwa hiyo na sisi tunaomba mtujaze hiyo kweli ya Mungu ikapate kukaa ndani yetu, ikapate kuchukua nafasi ndani ya mioyo yetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Na sisi pia mkitujaza hiyo kweli ya Mungu tutasimama na kuitetea maisha yetu yote kwa vitendo na maneno. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Bwana asifiwe wazazi. Naeleweka? Naeleweka? Basi ni vizuri ungeitilia maanani hili jambo, kwa sababu wakati mwingine unaweza kusema ni jambo la kawaida, lakini ni jambo gumu sana. Yaani ukilifikiria kwa undani si jambo rahisi, na matokeo yake tutakuja kuiona baadaye tutapokuwa watu wazima. Unafikiri ni kwa nini vijana wa sasa hivi ni wazinzi? Ni kwa nini vijana wa sasa hivi ni waasherati? Ni kwa nini vijana wa sasa hivi wanaharibikiwa? Ni kwa nini wasichana sasa hivi wanajiuza, wanafanya dhambi za ajabu? Ni kwa nini watu sasa hivi ni wachawi? Kwa sababu gani? Hawakujua kweli ya Mungu. Sasa kama mnataka sisi tuangamie, msitujulishe, lakini kama tunataka tumfurahishe Mungu na tusimame katika kweli yake, ni vyema mkatufundisha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa. Na mimi naamini mkitujaza hiyo kweli ya Mungu tutakuwa watu wema zaidi hata ya Timotheo, kwa sababu ukisoma katika kile kitabu cha Timotheo wa pili, Timotheo wa pili sura ya 1 mstari wa 5 inasema ya kuwa nikiikumbuka imani ulionayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza kwa bibi yako Loisi na katika mama yako Eunike, nami nasadiki wewe nawe unayo. Bwana asifiwe sana. Hapa tunaona Paulo akimsifia Timotheo akimwambia kuwa ninaamini kwamba wewe una kweli ya Mungu. Kwa nini?
Kwa sababu ya kweli ya Mungu ilianza kwa bibi yake na Timotheo aliyeitwa Loisi. Naye Loisi akamrithisha mama yake na Timotheo aitwaye Eunike. Eunike akamrithisha Timotheo. Na hapo ukiendelea kusoma chini unaona Timotheo anakuwa mtumishi mzuri sana. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Pia ukisoma katika kitabu hiki cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 14 mpaka 15 inasema ya kuwa bali wewe ukae katika mambo yale uliofundishwa na kuhakikishwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Hapa narudi kwa watoto. Mimi naamini kweli kuna wazazi hapa unakuta hawatengi muda na watoto wao kuongea nao mbili matatu kuhusu neno la Mungu. Lakini pia kuna wazazi hapa hili jambo wanalifuatilia sana. Unakuta wanatenga muda na watoto wao, wanafundisha maneno ya Mungu, wanaifanya ibada za nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wanarudi kwani watoto. Ni hivi, pale mzazi anapokufundisha maneno ya Mungu usishupaze shingo yako. Inatakiwa uyashike, sio mzazi anakuhangaikia, anakufundisha neno la Mungu alafu wewe unapuuzia. Unaambiwa ufanye hivi, wewe unaenda hivi. Bwana Yesu asifiwe watoto. Bwana asifiwe. Basi wazazi wetu saa nyingine mnakuta mnatupa zawadi nzuri. Si ni kweli? Saa nyingine mnapokwenda kazini ni kweli mnatuletea zawadi nzuri. Kwa zawadi nyingi, begi, viatu, nguo, gauni. Mnatuletea zawadi nzuri sana. Lakini cha kushangaza mnasahau ya kuwa kuna zana ambayo ni muhimu mkatununulia sisi na itakayo kutusaidia katika hii kuijua kweli ya Mungu. Biblia na nyimbo za ibada. Mmekazana kutununulia magauni, baiskeli na vitu vingine vingi vizuri. Lakini kutununulia Biblia na nyimbo za ibada mnaona ni upuuzi. Saa nyingine kuna Biblia unaipuuzia, kitu cha kawaida unaipuuzia. Ushazoea bwana mtoto wangu atasali kila Jumapili anakuja kanisani, atakaa hapa na walimu wake, atafundishwa, ataenda nyumbani. Hiyo haitasaidia. Hiyo haitasaidia na mtoto wako ataharibikiwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vema mkaturithisha hiyo kweli ya Mungu ili kapate kukaa ndani ya mioyo yetu na tukapate kumtumikia Mungu ipasavyo. Amina. Ombi letu wazazi kuturithisha mashamba na mali ni jambo jema sana, lakini urithi wa kweli na udumuo utakaoleta haya mashamba na mali ni urithi wa kweli ya Mungu, yani neno la Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa. Mmekuwa mkiturithisha mashamba na mali, na hapa sizungumzii tu mashamba na mali, maana hiyo nyingine ilikuwa zamani zamani, mashamba na mali. Niseme kwa baada ya globalization, baada ya utandawazi kuja, unakuta mzazi anarithisha mtoto mdogo vitu vya kikubwa ambavyo mtoto hastahili, na hapo ndio chanzo cha mtoto anapoharibikiwa. Niseme mfano wa simu. Unakuta mzazi mtoto mdogo sana anampa simu kubwa ambayo hata mtu mzima mwenyewe hajawahi kuikamata. Kweli si kweli? Hiyo unavyosema, oh mwanangu special, mwanangu nampenda, hapana, hivyo unamharibu mwanao. Wewe unadhani unapomkabidhi hiyo simu kwanza ya nini? Kwa matumizi gani? Wakati bado mwanafunzi. Unashangaa mwanangu anapata wapi matusi? Kwa nini anafanya hivi na hivi na hivi? Anayapata wapi yote haya? Ni wewe mwenyewe unayempa simu na kumpotosha. Mtoto mdogo unampa simu ya nini? Mimi zingine nashindaga hata kuelewa. Mtoto mdogo mdogo, niseme form 2, form 3, form 1, unampa simu. Simu ya nini kwa mtoto? Simu kwa mtoto ni kitu gani? Mtoto akiwa mdogo anapaswa kupata elimu ya kimungu na ya kibinadamu. Unampa simu mtoto, unataka kumharibu. Bwana Yesu asifiwe. Naeleweka? Naeleweka watu wa Mungu? Ni vyema mkalitilia maanani hili jambo. Ni muhimu sana.
Kwa nje unaweza kuona ni jambo jepesi, lakini ukilifuatilia ndani madhara yake na faida zake ni mambo makubwa mno. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Kwa kweli mimi binafsi nyingine unakuta ninaumia sana. Kwa sababu gani? Vijana siku hizi unakuta wanavuta madawa ya kulevya. Watu wengi sasa hivi wanatenda dhambi. Ni kwa nini? Hawajui kweli ya Mungu. Watoto wengi wanaharibikiwa. Ni kwa nini? Hawajui kweli ya Mungu. Kwa nini watu siku hizi ni wachawi? Ni wachawi. Ni kwa nini wachawi? Kwa sababu hawajui kweli ya Mungu. Na nani ni chanzo? Wewe ndio chanzo. Kwa sababu gani? Mtoto anapozaliwa hana dhambi, hajui chochote. Sasa ndio ni wakati wako wewe mzazi, pale mtoto anapokuwa mdogo unamfundisha maneno ya Mungu yakae ndani yake kabla shetani hajamvamia. Lakini unakuta mzazi unapuuzia, unapambana na mambo yako, unamwacha mtoto peke yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo msituache, tushike mkono ili tusije tukangamia katika dhambi. Kwa sababu gani? Hamtapata wa kuwatunza uzee wenu. Hamtapata kuwatunza uzee wenu katika uzee wenu na wala watumishi wa Mungu walio wema. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Haleluya kanisa. Naeleweka? Naeleweka? Ni vema mngeturithisha kweli ya Mungu ikapate kukaa ndani yetu, ikapate kuchukua nafasi katika mioyo yetu, ili tukapate kumtumikia Mungu na tukapate kuyafanya mapenzi yake. Bwana asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta ni kweli mzazi unatumia nguvu nyingi kumfundisha mwanao, lakini mtoto anaenda ndivyo sivyo. Ni kweli anatia hasira, lakini ndio hivyo, inabidi mtuvumilie. Na tunawaahidi sana sana kwamba mtakapoturithisha kweli ya Mungu na ikakaa ndani ya mioyo yetu, basi tutaitunza na kuitetea maisha yetu yote. Asanteni.
Haleluya! Mungu akubariki. Mtumishi wa Bwana Baraka Balele, kila mwenye masikio na asikie. Roho wa Mungu anasema nawe kwa njia nyingi kwamba watoto tuwaongoze katika kujua kweli ya Mungu. Watoto wanahitaji kuongozwa. Nimesikia ombi lao katika sikukuu, ombi lao kubwa, wazazi tuwaongoze watoto katika kujua kweli ya Mungu. Kwamba wameuliza swali, sisi wazazi tusipowaongoza watoto hawa kujua kweli ya Mungu, tunataka nani awaongoze kujua kweli ya Mungu? Bwana Yesu na asifiwe sana. Naam, tunaendelea hapo hapo na ujumbe wetu ambao ni ule ule, wazazi kumlea mtoto katika kweli ya Mungu. Bwana Yesu na asifiwe sana. Kizazi hiki ambacho tumekiona hapa, tukiwalea katika kweli ya Mungu hawa, kesho wakaenda kumtumikia Mungu, hakika nakwambia Tanzania itavunwa kwa kasi kubwa. Mambo ya kufanya kwa 27, niende hapo, muda hauniruhusu kabisa. Tulishia jambo la 10. Ni mambo 27 ya kufanya ili mtoto aweze kukaa katika misingi bora ya kimungu. Tukaangalia mambo 10. Katika mambo hayo, la kwanza tuliangalia siku ya Jumatano, mtoto anapozaliwa, jambo la kwanza mweke wakfu kwa Bwana. Usisubiri mtoto akue afike siku 40, siku 50, miezi mitatu minne, ana meno 6 kinywani, unamleta hapa, umechelewa mzazi. Tuliangalia maandiko, mtoto anapozaliwa unamleta. Wayahudi walilijua hilo kwamba mtoto baada ya siku 8 akishatahiriwa kama ni wa kiume anakwenda kuwekwa wakfu.
Kwa majina naitwa Mchungaji Marius Okoto, nilikuletea habari kutoka Mbagala. Lakini kwa majina yangu naitwa Baraka.
Kumuona mpaka yule ngariba siku ya 8 ndipo anakwenda, akimaliza kumtahiri anapelekwa madhabahuni. Kwa nini walikataa Wayahudi? Walijua wanaokuja watu wengine si wema, watakuja kumweka wakfu wao kwanza kabla ya Bwana. Wanakuja ni bibi, anakuja mjomba, jirani, wengine wachawi, wengine roho mbaya, anaanza kumweka wakfu yeye. Utakuwa mpiganaji mzuri yeye na nguvu, Utakuwa mpiganaji mzuri, namweka wakfu hivyo. Wewe unakuwa uelewi tu. Ndio anamweka wakfu hivyo. Bwana Yesu na asifiwe sana. Sasa kabla ya hayo, anapozaliwa, madamu mama ana nguvu, mama kama ana nguvu nzuri ya kumbeba, baba mbebe, mlete hapa aje awekwe wakfu. Wakija wengine ameshazingirwa na damu ya Yesu. Bwana Yesu na asifiwe sana.
Niliwaambia siku ile watoto wa Kiislamu wakizaliwa, baada ya kuzaliwa ile siku ya tatu analetwa shehe au maalimu, anakuja kumweka wakfu kwa Mungu wao. Siku ya tatu tu anafika, jambo la kwanza anampigia shahada kwenye sikio la kulia mara tatu. Anampiga shahada, ashahada Muhammad Rasulullah, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Katoto kwa mara ya kwanza kanasikia hakuna Mola ila Allah, Muhammad mjumbe wake. Lakini wakwaka akizaliwa atasikia hongera, umempata, lili lili, ni kelele kibao. Wewe unategemea akipenda kesho kero mlaumu nani? Bwana Yesu na asifiwe sana. Mimi mwanangu amsha alipozaliwa, nilipokwenda hospitali siku ya tatu anamruhusu tu. Nilipombeba tu pap, hatujapanda gari, nikakapiga sala toba kwanza pale pale kwenye sikio na mimi. Na matokeo nayaona sasa, kama miaka mitatu nayaona. Bwana Yesu na kwa hiyo mara ya kwanza kalisikia Yesu ni Bwana, Yesu anaokoa, dhambi haifai, shetani hafai. Namkataa shetani na mpango yake yote na mitego yote, na mkubali Yesu, nitamtumikia. Kwa mara ya kwanza anasikia habari hizo. Kwa mweke wakfu mtoto anapozaliwa. Bwana Yesu na asifiwe sana. Na unapomweka wakfu simlete hivi hivi. Mlete na sadaka. Maandiko sina muda kusoma, ningekusomea ungeona. Simlete hivi hivi. Njoo na sadaka shukrani. Twende jambo la 11 katika mambo ya kufanya ili mtoto akae kwenye msingi ulio bora. Waweke watoto wako wakfu kwa Mungu. Mimi ni 11. Wafundishe watoto wako kumcha Bwana na kuukataa uovu. Rumi 8:28. Wapende haki na kuchukia dhambi. Ingiza ndani yao ufahamu wa mtazamo wa Mungu na hukumu kwa dhambi. Ebrania 1:9, Ebrania 9:27, Tito 1:9. Hii ni jambo la 12, wafundishe watoto wako kumcha Bwana na kuukataa uovu. Rumi 8:28, unawafundisha na unamchaje Bwana watoto hawa na kuukataa uovu. Anaukataje uovu katika umri wake? Unamfundisha mtoto wapende haki na kuchukia dhambi. Watoto wafundishe namna ya kutenda haki na kuchukia dhambi. Unaingiza ufahamu wa kimungu ndani yao kupitia neno. Na tulisema habari ya kumfanya mtoto atembee katika njia za Bwana sio kazi ya kanisa, wala sio kazi ya mwalimu wa watoto, wala ya mchungaji, wala askofu. Hiyo ni kazi yako wewe mzazi mwenyewe. Walimu wa watoto wanaongezea pale mzazi ulikojalizia wewe. Bwana Yesu na asifiwe sana. Hii ni jambo la 12. Jambo la 13, wafundishe watoto wako kukutii wewe kupitia nidhamu ya kibibilia. Kumbukumbu la Sheria 8:5, Mithali 3:11-12, Mithali 13:24, Mithali 23:13-14, Mithali 29:15 na 17, Ebrania 12:7. Haya maandiko yote yanaweka mkazo kumfundisha mtoto akutii wewe kupitia nidhamu ya maandiko.
Mikono yenu juu. Nifuatishe maombi.